About Chira.
Yes.
By the way, I have no problem with anyone's sexual orientation. Hata mi na Brian Chira siuongea. Nikimpata live mumtumia kitu, hata akinipata live. So kama ameamua, lakini hajaisema yeye ni wa hiyo. Ashaisema kweli?
Yeah,
Hajai kubali.
Ni hajai ni ile tu
Hajai kubali.
Watu tu husema.
zile vitu yeye udu. Yeye hajaisema.
Kama ameamua akuje hii side yetu, mimi naweza kuambia hii side yetu ni poa sana. Rosecoco all the time. Nilituma so si kutumiwa. Niseme ni nani?
What's up, good people? We are right here at the live recording of the
Ngoja kidogo, ngoja kidogo nifunge shati. Mnataka cleavage ya mzee ionekane. Shenzi sana. Shenzi sana.
Mzee anakuanga na cleavage.
Eh?
And of course, as you can see, tuko na Victor Naman.
Ya mwanaume sio cleavage.
Aha.
Okay, thank you very much.
Uko aje?
I'm very fine, looking younger. You know when you have a younger wife, you also look young automatically.
Aha.
Are you taken?
Swali la baadaye.
So,
But you're doing good.
You want to take her?
yeah?
You want to take her?
Why not? I'm an African man.
Aha.
I can add, I'm wealthy, I can feed, I can take care even of 5 wives.
At what, so you're stopping at 5.
I've not said 5. If I get one that interests me, I am an African, I'm a Luhya. I can marry as many as I want.
Na hii uchumi.
Eh?
Na hii uchumi. Na hii uchumi.
You, ati uchumi. Wewe umesikia mimi nikilalamika?
Mr. Atwoli, hata kitambi yenyewe tunaona ni kama imekulemea. Sasa mabibi itakuwaje?
Wachana na mambo ya kitambi yangu, it's mine. You know, in African society, a tummy is a sign of wealth.
Oh wow.
Na hii haikai kama kitambi ya shida. Kuna kitambi ya shida, kuna kitambi ya mutura, na kuna kitambi ya pesa.
Sasa hii yako ni ya Mturama.
Eh?
Hii yako ni ya
Shenzi sana. Shenzi sana.
All right, Victor Naman, tukizungumzia labda the Chipukeezy show, labda mafans wa expect nini kutoka kwako?
As Atwoli, I've just come to support a young man who is called Chipukeezy.
Aha.
He's a good friend of mine, and I think it's going to be bigger. I just want to support talent because personally, you know, I'm aging out. So I have to support something that is coming up. Yeah, and just to have fun, to chill out with the young people.
Aha.
Yeah, even it's my wife that told me, iko show ya kijana anaitwa Chipukeezy, let us go.
Aha.
Yes.
Mr.
Aha.
Atwoli, juzi vijana wako walikuwa wanasumbua watu pale Nyayo nje, wakisumbua residents, wanawapiga nini. Labda what's your take on that? Utawaambia nini vijana wako? Inasemekana kuwa ni wewe uliwatuma.
Vijana wa gani?
Vijana walikuwa wanasumbua pale Nyayo, pale nje kulikuwa na vurugu sana, vijana wa Atwoli.
Vijana wa Atwoli. I think you are in a better position to go and ask them. I'm not a leader of any militia in this country. And why should I have a militia? So I'm not aware.
You're not aware.
Now come, and if you have evidence, enter Kiambu Road DCI. I've never been charged in any court of law. Mimi sijaiwekwa pingu. So those are just false allegations aimed at tainting my image.
Mr. Atwoli, you're not behind that. So in short, unajaribu kusema haujui story ambayo vijana wako walifanya pale Nyayo. That is what you're trying to say.
What have I said?
You've said that niende pale, tuende wapi?
You are very slow learner.
DCI.
You are very slow learner. What, did you get an E or an A in school wewe?
Mr. Atwoli, stop it. Stop it from here.
Next question.
Aha. Labda tukizungumzia show ya Chipukeezy, of course Victor, you have numbers, you have a lot of people ambao wanakufollow. Kuna watu ambao wangependa kujiuliza now, apart from uploading your YouTube on social media platforms, have you ever maybe thought of having it on a mainstream media or something like that?
Now, as Atwoli or Victor, am I?
As Victor.
Okay, thank you so much. Okay, the transition.
That was smooth. Aha.
I haven't really thought of coming up with a show on mainstream. I believe I haven't ventured into so much into my online content, but ikifika mahali nikuwe nimefanya vile nataka, then maybe I may think of something, doing something for mainstream, but I haven't given it a thought.
Aha. Ushaikuwa approached maybe mtu akakwambia?
Yeah, I've been approached by several media stations, but Maybe I didn't like the terms. So when nafika mbali nasema, let me just do my online. Yeah.
All right.
Because as you know, at some time, especially with Kenyan media station, it's so limiting.
Okay, you as
Huwezi jiachilia venye unataka.
Aha.
Yeah.
Yeah, true. Sasa ni wewe ni Victor, sasa sikuulizi swali ya Atwoli. Wewe kama Victor, tunaona unafanya content zako in a different way. Like Victor can do anything. Hakuna kitu Victor haezi do, like kwa comedy ama kwa acting. How well do you prepare for all these, and maybe hizi ideas wewe uzitoa wapi?
His idea most tu kwa through what is happening, especially what is trending in Kenya, also what's happening as far as socially, venye tu watu wanarelate. Ukiangalia content yangu ni mambo tu ya vijana, mambo ya ndoa nini, na and some at times pia political satire. So my content surrounds around that. And so I can never lack content because every day something happens politically, socially, economically, na pia vitu zina come up each and every day venye tunaendelea kuishi.
Aha. Maybe talking of your political side of our content, I think side ambayo imeweza kucapture watu wengi is the person we are seeing today, the Atwoli side of Victor Naman. Let me ask you, and forgive me, maybe mi ndo sijafanya my research vizuri.
Yeah.
Have you met Atwoli?
Yes, I've met Atwoli. By the way, this e dress ndiye alinibuyia.
Wow.
Eh?
Yeah, there's a day I was with him. Then he told me, "Kijana, you are doing well, lakini usiku unachoma.
Aha.
Na sasa yafaa kuwe na uniform ya COTU." Akanipea some good money hapo. Nikaenda alinipea 10,000.
Some good money.
Enda mi nikachukua 2000 nikaenda nikashona ingine nikakunywa
10,000.
Ah?
maji baridi.
Ukakunywa maji baridi.
Nikakunywa maji baridi.
But so far so good, naweza semaje kuhusiana na hii content yako ya Atwoli since you started, maybe what can you say about it?
I think people really like it because every time I upload, kuna wale tu mafans wa Atwoli wasemanga, "Hey, hii Atwoli ni kale sana," especially during political times. Political times, wakati siasa imechacha sana, political content, political satire really trends na inaendanga sana. Sa there are people who like my character as Victor Naman. There are people who like my character as Atwoli. So that's why I'm diverse. I always give them, nitawapea Nyaboke hapo kidogo, niwapea Atwoli, nishikane na jamaa achape Ruto, nishikane na Gachagua tuchape hivyo hivyo, tunacheza hivyo.
Aha.
Yeah.
Kuna mtu labda angependa kujua because of course umeweza kusema wakati mlimeet na Atwoli alikwambia usiwe unachoma sana. I want to know maybe wakati umefanya clips za maybe Atwoli, umeengage another political, tuseme Ruto or anyone, ishai kuleta kwa noma at any point?
Haijai niletea shida, but there's a time when I did, especially it was in 2017 when Baba lost, when Baba lost, I did a clip and it was not it there was political tension that time, and the supporters of Baba didn't get it, didn't get the joke well.
Yeah. Yeah.
They didn't like it, so
They took it serious.
Yeah, they took it serious.
they really took it serious.
Ama personal, yeah.
I uploaded the video after like 10 minutes. Negative, negativity, negative. I had to pull it down. But with the political leaders, I've never had a problem. Most of them watch. In fact, there is a video. There was a time I was with Ruto. These people watch our clips.
Oh wow.
They watch our clips.
Aha.
And they say, "Hey, hii iko sawa, umechoma sana, umechomea Atwoli sana, umechomea hivyo." So I've never been into bad hands with maybe the government or these political leaders, but maybe to my fans wale wa kukatch, they take it seriously. But as Mandago says, siasa usiweke kwa roho.
Kwa roho.
Aha. So this means, aha.
Vic, maliza tu.
Yeah.
Maybe this means wakati unaandika script before we act, you have a team that goes through it, maybe usije ukachoma.
No, I most of the time I come up with my content alone. So ikinichekesha, so I weigh. I always try to balance. Unajua, Kenya is a political nation
Yeah.
Yeah.
and also tribal. So I always try to balance. Nikifanya hii, Nitakuwa nimefurahisha huku, nimefurahisha huku, nimechoma kidogo, nimechomea huku kidogo. So I always try to balance whereby mtu anapenda Raila, mtu anapenda Ruto, mtu anapenda whoever, Gachagua atapenda tu.
Ah.
Now what I take very seriously. Yeah.
Aha.
Labda tukimalizia kwenye clips za kwako na watoto warembo zaidi ambao unapiga nao shughuli, labda imewahi kufikia kwamba siku moja mshikaji wa kwako akakuletea shida?
Ah, ni kazi tu, ni kazi tu. Watu wengi wananijua sana kama Victor ni yule ambaye anapenda sana kuact na warembo wazuri na ambao pia wana give back to the society. If you know, you know. Unless actually, most of the ladies are always giving back to the society.
To the society.
So ujua tu it's just acting.
Aha.
Nothing serious. Ni kazi. Bila hiyo sasa nitarudi ushago. Yeah.
So in short anasema bibi anaelewa ako kazi.
Bibi anaelewa kwa kazi.
Na labda wale warembo wapoa wao ama wa permanent wao. Nasikia siku hizi ni wa permanent.
Siku hizi ni wa title deed
Wapua wao.
Aha, ushaikuwa na issue.
sijui wa nini.
Ya, hawajai kuwa na issue juu before ni act na mtu namwambianga I hope you have no problem or kama uko na spouse hana shida.
Ah.
Hana shida nayo. That's why nikiact na Nyaboke hakuna shida, ni act na whoever. So wanajua tu ni kazi.
Aha.
Victor, off late tumekuona sana ukiingia live TikTok. Naona sana live unaingia unapata Victor ako live na tumeona
Umeona nini?
saa hizi story, kuna story kuwa TikTok inabaniwa like live. So maybe what's your take on that?
Lakini siingiange saa 8 usiku, si ndio? Ama wanaume pia wanafanyanga hiyo kitu.
Hawarudishi saa 8, wanaitoa like permanently.
Wana auingiangi maybe unakuanga huko kwa kutuma so.
Ati kwa kutuma so. Nilituma so si kutumiwa. Niseme ni nani?
Sema.
Wewe, hiyo ni jokes. Okay, TikTok siku hizi muingia sana TikTok because TikTok ni I think is a platform yenye imekuwa so big na kama hauko hapo sijui uko wapi. It's really taking over. Hata naona ikuwa better than YouTube, Facebook nini.
Yeah.
So na kuwako pia just to also to relate with my audience because my audience walikuwa wananiuliza haukuangi TikTok, na pia ukienda hizo matches pia unapata kitu.
Okay, maybe pesa mingi umepata Victor since uanze kuingia hiyo live TikTok. Maybe to someone who is watching anashindwa TikTok, how does it pay also? Umepata hela ngapi?
Hapana, hii KRA wataona.
So kuna venye wakibanio live, kuna venye kitarama wengi.
Hawezi. Juu pia TikTok wenyewe pia wana make dopoa. But kitu naweza sema TikTok is good, is well paying. Is well paying.
Yeah.
Is kutoka ninge nikicompare Facebook, YouTube na TikTok, I can say TikTok is well paying for me than other platforms.
Aha.
Yeah.
So maybe sijui ungependa kusema nini on this issue ya kutolewa hii nini live button ya TikTok. The issue that is there today is that wana recommend hii live button ya TikTok itolewe, watu wasikuwa wanaenda live.
Itolewe.
I don't know.
Naweza sema it shouldn't be because ukiangalia there are just a few people wenye wanafanya labda kitu mbaya. Kuna nudity huko, maybe pornography huko. They shouldn't just ban. Huwezi choma nyumba juu kuna panya, si ndio? Ni utafute hiyo panya uitoe uiue. So I don't think it's a good idea and I don't think it won't be possible. Hawezi.
So it's not possible.
Hiyo tu ni hakuna. Hawezi ban TikTok. Hiyo story yako.
Labda kwa wale ambao wanahitaji kutumiwa, so ungependa kuambia nini wale wana
Wale ambao mnaambiwa mtume so ndio mpate hizi.
So mtumiwe.
I always tell venye tunaambianga mademu siku hizi, tunaambianga mademu kuja nitakurefund. Tuma kwanza.
So unasema tume kwanza.
Yeah? Juu for example, mtu labda anaweza kutumia wrong. Si ndio? Naweza kuwa nimeitisha ya Trudy na nipewe ya huyu. We, mimi situmi wangu.
Sasa
Ni story tu mtu ashai niambia hata alitumiwa yenye ashai watch nini, ashai watch Telegram.
oh, akatuma.
Alidownloadiwa na alikuwa ashatuma so. Siku hizi nasikia siku hizi kuna hadi za 30. So Afadhali, lakini afadhali mtu anaenda live unamuona. Lakini usitume usitu.
Victor.
Hii nimechoma sana.
Wewe ni comedian, itabidi wameelewa. So tukimaliza labda Shiko, kama una swali?
Speaking on TikTok content creation, we know Brian Chira, right? Brian Chira, we've known him, quote unquote, were the other side. And the other day he posted a video of himself with a girl. Akisema now he's happy in this other side now. What do you have to comment on that?
About Chira.
Yes.
By the way, I have no problem with anyone's sexual orientation. Hata mi na Brian Chira siuongea. Nikimpata live mumtumia kitu, hata akinipata live at times hucheza game, so I have no problem. So kama ameamua, lakini hajaisema yeye ni wa hiyo. Ashaisema kweli?
Hajai kubali.
The other side.
Ajai ni ile tu
Hajai kubali.
Watu tu husema.
zile vitu ya udu. Yeye hajaisema.
Kama ameamua akuje hii side yetu, mimi naweza kuambia hii side yetu ni poa sana. Rosecoco all the time.
You can testify.
Aya, Rosecoco all the way, all the way. Wakuji hii side yetu.
You have a testimony.
I have a testimony, Rosecoco all the way.
Right.
All right, thank you so much, Victor. You're such a vibe na tumebambika sana na hii interview. Enda ukaue show. Thank you so much, Victor.
Sawa sawa.
Kabla umalize, nataka tu make clear, umesema ukipata Chira online ama akikupata mnatumiana vitu. Ni vitu gani hizo? Kuwa tu
Ay, ay, ay.
What
Weka vitu wazi.
shall be used again?
Okay, kuna kama TikTok gifts, kuna lions. Ama nikisema roses pia nitakuwa nimechoma.
We.
We sijaitumia Chira roses. Ni TikTok rewards hivyo tu. But sijai
Oh, Jamie.
meet but namuonanga TikTok hapo.
Okay, asante Victor. Thank you.
Thank you so much.
Okay.
Good day.
Good day.
Oh, good night.